Huu ni msafara wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilayani Rufiji ukiongozwa na mwenyekiti Bwana Rajabu Mbonde Kaswakala ulioingia katika kijiji cha Kilimani Mashariki kwa lengo la kuangalia mgogoro wa ardhi ambao umekuwa ukifukuta takriban miaka 11, ambapo wananchi wake wamedai kutwaliwa ardhi yao na mwekezaji bila wao kushirikishwa, ambapo hapa mwekezaji huyo anaonekana kuwa ameanza kufanya shughuli za kujenga marambo ya maji na kujenga uzio ambao utakuwa unatumika kwa ajili ya kuwekea ng'ombe na josho la kuogea ng'ombe. Mara baada ya viongozi hao wa Chama cha Mapinduzi wilayani Rufiji kuona kwa macho yao hali ilivyo katika kijiji cha Kilimani Mashariki, wanarejea katika mkutano wa hadhara ambao umeandaliwa ili kuweza kuzungumza na wananchi. Na hapa katibu wa Chama cha Mapinduzi Bwana Rajabu Mcheju amesema yafuatayo.
Serikali na wananchi ambao tupo hapa, kwa wale ambao tunaita redio kifua, redio mbao, wale wachonganishi, watu wa Kilimani hawajakataa uwekezaji, watu wa Kilimani hawajakataa, wanauhitaji uwekezaji. Tunaelewana vizuri? Lakini taratibu za kiuwekezaji zifuatwe. Tunaelewana vizuri? Hapa tuliona kidogo pana kona kona, taratibu hazikufuatwa. Sio kwamba walikataa, taratibu hazijakaa sawa. Palipita kidogo danadana nyingi, kuna usungura usungura, ujanja ujanja mwingi. Watu wakutane skuli, wakutane vichochoroni, wakutane pembeni pembeni, lakini pengine wengine. Na tena nataka nilizungumze viongozi wa serikali, tusaidiane sana. Mimi nawaheshimu mwenyekiti. Mtu anayetaka kuhoji kwenye jambo hili asitishwe. Hatujafikia serikali hiyo, tumeshaondoka nayo hiyo. Wewe ukitaka kujua, nasikia kule kuna jambo jingine kule. Ukitaka kuulizia tu, jamani, ardhi yetu vipi? Wewe umeanza uchonganishi wewe. Wewe. Watu wanatishwa, asitishwe mtu. Na kama kuna mtu anataka kujua jambo apewe majibu yalokuwa yanaendana na swala lililoliuliza. Kuanzia leo na hapa tunaondoka. Tumekuja kufanya kikao hichi salama. Nyuma yangu nisije nikasikia baada ya kikao hichi kuna mtu kaekwa ndani. Nisije nikasikia kuondoka kwangu kuna mtu hapa, maana yake sasa anatishwa. Tafadhalini sana. Tumezungumza maneno laini sana ya kujenga. Tusije tukafikana pahala sasa tukaanza kuchezeana sharubu.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilayani Rufiji Bwana Rajabu Mbonde Kaswakala, miongoni mwa kauli yake amehoji kuwa ni vipi watu 30 wametoa baraka ya kutwaliwa ardhi ya Kilimani Mashariki pamoja na mambo mengine. Anasema
Sisi tunataka kusimama hivi. Halmashauri ya kijiji inapoweza kuitisha mkutano wa serikali ya kijiji, kwa maana wa wananchi, yapi yanayohalalisha utoaji wa ardhi? CCM oye! Sijui mnanielewa? Yaani unaweza ukasema kwamba huu muhtasari wa kijiji kuna watu 30 au 40. Ikama ya kijiji kile kuna watu wangapi wenye uwezo wa kuandika muhtasari wa kutoa ardhi? Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna idadi ya mikutano mpaka inakuja kutolewa ardhi. Hatuwezi tu kusema tulibandika tangazo pale la notice sijui nini sijui mara limebandikwa mara kiubabaishaji ubabaishaji. Lakini tutataka kujua akaunti ya pesa ya fidia ya ardhi ya kijiji, akaunti namba ngapi? Sijui mnanielewa nyinyi. Na maamuzi ya ardhi yanatakiwa, tunao waraka kutoka kwa waziri mkuu, inatakiwa 75% ya wakazi wa eneo lile watoe maamuzi. Sio mtuletee ubabaishaji ubabaishaji, watu 10 wamekaa mkagonga muhuri wenu. Huo sio muktasari. Lakini hata kama nyinyi watu 10 hivi, kama mngekuwa mmefika mahala sisi tulitakiwa tutwae ardhi kutoka kwa mwekezaji kwa ikama hiyo, hivi watu 30 tungeitana hapa tungeweza kupata hiyo ardhi. Leo sisi tunahesabika watu 30 wana uwezo wa kutoa ardhi, wenzenu ndio walitoa. Hivi kama ingekuwa sasa serikali tunataka sisi tubadilishe eneo la hifadhi liwe la matumizi ya kawaida. Sasa tumeita watu 30 wafanye mkutano Kuiomba ardhi ile ibadilishwe matumizi, ipo karibu ile hifadhi ipo karibu yetu, imegwe ile ardhi. Sisi serikali wangetugea vipi? Wao wahesabu watu 30 wapo kwenye muktasari, wengine wamesaini waliokufa, alafu wao maana yake wametoa ardhi hiyo. Wana tuta ubabashaji sisi kwa sababu nyi wanyonge. Sasa wengine tunaogopa jeshi la masikini kwa mambo yale aliyompata yule mja wa Musa. Tutataka tuambiwe, katibu, tunataka umwambie Mamba aiambie serikali yake ya kijiji hapo, tunataka waunde tume itakayokuwa na watu wenye kuaminika, sio mbambambamba wenye kutoa njaa tumboni kupeleka kichwani. Tushiriki nayo, na nataka DC wale wawekezaji wote, sijui huyo waliokufa, tunataka hati ya kifo ya huyo, tunataka tuone kwamba hati ya kifo.
Mimi kwanza naitwa Jumanne Said Mdugi. Ujio wa viongozi wa chama umetupa moyo kidogo, umetupa moyo kwa sababu ametuambia tusubiri, na subira yote iko pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa sisi tunasubiri, wametuambia tusiende mahakamani, tunasubiri inapofikia mwezi, baada ya kipindi fulani tunaona kwamba mafanikio hakuna, basi mahakamani nakwenda, hakuna lingine.
Kwa majina naitwa Sofia Hamisi Mkengesi, mkazi wa Kilimani Mashariki. Kwa ujio wa leo wa mwenyekiti na katibu unatupa imani ya kuwa ile eneo letu tunaweza tukalipata, kwa sababu tulidhulumiwa na hatukulitoa wenyewe kwa haki. Kwa hilo tunamwamini ya mheshimiwa mwenyekiti amelifuatilia hilo na tutalipata kwa ujumla.
Kauli yangu mimi nashukuru kwanza wameweza kustopisha ile eneo, yule mwekezaji aendelee kusimama, aendelee kulinda tu vitu vyake, asifanye tena kazi mpaka utatuzi huu uishe. Na imani yangu inanipa kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza tunaweza kupata mtu kiongozi wa kumsimamisha yule mwekezaji, kwa sababu kwa wilaya yeye alikuwa hawezi kusimamisha, tunasikia akasimamisha, lakini pia anaendelea kufanya kazi. Lakini kwa mara ya kwanza sasa tumeweza kwenda kwenye eneo husika, wameweza kujishuhudia na wameweza kutoa agizo kuonekana pale tena hahusiki kufanya kazi yoyote mpaka tatizo hili litapoisha. Kwa hiyo kwa imani yetu kwa sasa uongozi wa chama wilaya unaweza kututendea haki kulingana na mfumo waliokuja nao na kutusikiliza kwa kina, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunapitwa, sasa hivi sasa tunasikilizwa.
Kwanza naitwa Juma Kisokora Msasa. Mimi binafsi kwa msafara huu naupa imani ya kwamba wanaonyesha nia ya kuja kutusaidia, na wao inaonyesha kwa 100% wana uwezo wa kulibeba hili jambo, kwa kuwa toka lilikotokea wamepata maelekezo ya kutosha na wanajua nini kinachoendelea. Kikubwa zaidi, wamekwenda kujionea eneo la tukio, wameona miembe ya asili, wameona makaburi na vyote vitu vya asili ambavyo vipo katika lile eneo. Kwa kifupi nasema tuwape muda walishughulikie hili jambo, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda sawasawa bila tatizo la aina yoyote.